Fasting a lot. Mpaka siku moja nilishikwa na ulcer juu ya kufunga. Nilipoenda hospitali, daktari akaniambia, akaniuliza, kwani wewe unafanya? Nikamwambia I fast a lot. Akaniambia don't fast from now. Wakati huo lakini, but sasa na fast tu. Sina mimi shida yote ya mwili. So kanisa ikaenda ikafika mahali wamama walipoingia, wamama wa maono, wameona, wameona, wameona. Maono yangu ilikuwa straight kwa sababu watu walipokuwa wanaifuata ilikuwa inaleta matunda kama leo leo. Kanisa ilikuwa kubwa, ilikuwa inatoka hapa mpaka huko kwa barabara huko. Hata nilikuwa napiga hesabu nikasema ingekuwa saizi ingekuwa huduma kubwa sana, ingekuwa huduma kubwa sana, ilikuwa ingetoshana hata na maybe ni mipango ya Mungu, hatujui. So huduma hiyo, wamama walipoingia ndani, wamama wa maono waliharibu hiyo huduma. Sasa walianza kuona maono against me ya uongo. Tumeona apostle akitaka kupigana na wachungaji wengine, akiwapiga na akiwatoa nje, na amechukua kanisa. Kila Sunday walikuwa wakisimama wanauliza mtu ako na maono, walikuwa wanatoanga hiyo maono tu. Lakini siku moja nikakasirika. Although I'm not mimi kukasirika, si rahisi. Mimi hata nikikasirika hapa, nikifika tu pale nitakuwa imeisha. Nimeumbwa na roho ya msamaha, sina chuki na mtu. Sasa hawa mama, mimi nikaamua nitawaachia nini? Nitawaachia kanisa na niende. Nikaambia mama, wacha tukae kwa nyumba, kwa sababu sasa saa hizi hatutakikani hapa. Kila wakati watu wanaona maono, wanaona against sisi, inaonekana basi ni sisi tuko na shida. Wacha tu step down, maybe tunaweza kuwa sisi ni Yona, na ni vizuri meli ya Mungu iende mbele. So nika step chini, nikaacha hiyo huduma. Usiku nilipolala, Mungu akaniambia hiyo huduma ni wewe, na wakati umetoka kule itaanguka. So hiyo huduma nilipotoka kule, hiyo huduma ikaanza, hiyo roho ya usherati ikaingia ndani, ile yenye ilikuwa inataka kuingizwa kwa hii huduma. Hiyo roho ikasemekana watu wanachukuana kanisani, na baada ya watu kuchukuana kanisani, huduma ikaanza kurudi chini. Kutoka kwa watu 2,000 watu walianza kufa moyo polepole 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 mpaka hiyo huduma ikabaki na watu 50. Ulikuwa unaangalia kiwanja kikubwa, hata landlord akaja, nasikia akaja akakata pale, wakawachia karumu turumu tuwili. Watu walikuwa wanasema, wanapita pale wanasema hii huduma ilikuwanga kubwa, nini ilitendeka? Ndugu zangu na dada zangu, sijaanzia huduma hapa, sijaanzia huduma hii, si huduma ya kwanza, nadhani hii ni ya tatu nikifungwa. Ni venye historia yangu juu. So nikatoka kule, Mungu akaninenea na akaniambia nitoke. Wakati nilikuwa naishi Kibera, nikaja sasa hapa Kangemi. Kangemi nikaenda hapo mahali inaitwa Full Gospel. Kukaa hapo wenyewe mhuduma ni mhuduma tu. Nikapatana na mama mmoja. Huyo mama tukawa tunaongea tu, alikuwa kwa duka. Akashare na mimi. Sasa nikashangaa huyu mama anashare na mimi nini? Yaani nilikuwa na hiyo kitu ya huduma, hata nikijaribu kujificha nilikuwa naonekana tu. Yaani mtu alikuwa anashare tu na mimi vitu mpaka nashangaa, naambia Mungu mimi sitaki. Sasa akashare akaniambia ako na karatasi na angependa waende wamlipe pesa. Nikamwambia mami, mimi naishi kwa hii nyumba ya mawe iko hapo. Kwa naishi nyumba ya mawe kama hii ya Gloria. Choo ilikuwa hapo, bafu ilikuwa ndani, moja tu hivi, si yani kubwa kubwa kabisa hivi. Nikiwa Pale nikachukua mama tukaingia kwa nyumba, hata mama akamuona. Nikamwambia, mami, naambiwa unaenda kulipwa pesa. Hiyo ndio kitu sasa kililetanga shida kwenye ile huduma ya kwanza, cha kusema ninaona hii na hii na hii nitatendeka. Hiyo tu nililetanga shida kwa hiyo huduma, kwa sababu nilikuwa mbeba maono. Mimi ni mbeba maono ya watu. Sasa nikamuombea na akaniambia, roho yangu iliniambia tu wewe ni mchungaji. Nilipomaliza kumuombea nikamwambia, enda, muhindi atakulipa hizi pesa. Na yenyewe alienda na akakuja baada ya wiki 2, muhindi akamlipa 3 million, kaniletea zote na akaniambia, kwa hizi 3 million nataka we mwenyewe uchague unataka pesa ngapi. Nikauliza huyo mama, umenunua shamba, unatakanga shamba, si ndio? Sema ndio. Basi nikamwambia ni sawa. Nikamwambia kwa 3 million fungu la 10 ni yake ni ngapi? Akasema karibu 300,000. Nikamwambia ile utanipatia ni sawa. Ukiwa umebeba maono, number 1, haunanga tamaa. Ni venye huwezi kuelewa, lakini siku moja ukiwa na hiyo kitu utaona. Maana ukiingia tamaa hiyo kitu kinaenda. Sasa mama akabeba milioni 1 akanipatia. Mama akalia machozi sana kwa nyumba. Akasema nimezunguka, hakuna mahali sijaenda kwa wachungaji, lakini hata nashangaa wewe sikujui, siku tu moja tuliongea na wewe, kwani wewe ni mtu wa aina gani? Sikutaka stori mingi, nimwambie nilikuwa na huduma nikatoka, but nikanyamaza tu. Sasa hapo huyo mama akaenda akabeba wamama wengine 10 akawaleta. Mmoja Debora alikuwa anamjua huyu mmoja, alikuwa na kansa, si ndio? Nilimwombea mara ya kwanza, huyu mama akapona kabisa, kansa ikapona. Lakini kitu ikaingia ndani mwangu, sikuwa nataka huduma kwa sababu ya yale niliona. Lakini sasa baadaye nikawaombea, lakini nikahama hiyo sehemu. Nilipojua watu wanaanza kuja kwa maombi kwa nyumba, nikahama. Kuhama tena, the same same thing still tu ikanifuata hapo resource. Sasa mimi nikaingia kwa plot vizuri, mimi naenda kazi zangu, hata sitaki mtu ajue mimi ni nani. Sasa mama mwingine kwa plot ndiye alikuja na maono akasema, nimeambiwa uniombee. Nikamwambia nikuombea nini? Akasema niliona ukiniombea tu ukinitoa mapepo. Mungu anataka uniombee unikomboe. Nikawekea umama mkono, nililia sana ndani ya moyo, kwa sababu niliambia Mungu, mimi najaribu kutoroka huko na wewe bado tu unaendelea nifanye aje? Mara huko nimedhulumiwa, huko nimepigwa vita, kila mahali naenda napigwa vita. Lakini Mungu akaniambia nenda, nitakuonyesha barabara. Nikavumilia, nikaombea mama, mama akapona. Kwa hiyo plot akakuja mama mmoja anashiriki Repentance and Holiness, kanisa ya Awori, ya Prophet Awori. Mimi siongeangi vibaya kwa maprofeti wale. Huyo mtu, huyo nabii alianza kitambo, hata mimi nilikuwa nazaliwa, I don't know. Siwezi kujilinganisha na yeye kwa sababu mimi nimeanza juzi juzi hii huduma hii sasa. Nikamwombea, nikamwambia ako na shida, kwa sababu kupata mtoto ilikuwa shida. Nikamtabiri, nikamfanyia deliverance, akazaa mtoto kijana, nakumbuka vizuri. Tena vile vile alirudi tena kwangu baadaye, akaniambia nataka, alikuja Hii kanisa kwa ile ingine, kaniambia nataka uniombee nipate mtoto msichana, na nikamwombea. Venye tunaongea hivi ako na mtoto msichana. Piga Yesu makofi. Sasa turudi pale sasa hapa resource. Hii maono inakujia kwa huyu ndugu Collins. Sijui kama nasikia. Sijajua ni kwa nini nimeambiwa nikueleze. I don't know. Hapa tukiwa hapa Collins, tukaanza ibada. Tulikuwa tunafanya ibada ya jioni. Sasa mtu alikuwa anakuja anamfanyia deliverance kwa nyumba. Wakavunja TV zangu, wakavunja vyombo. Sasa nilikuwa na hard time, maana singeweza kuombea mtu. Sijapewa maombi ya kuombea mtu peke yake. Nimepewa maombi ya kuombea watu wakiwa wengi. So nilipata wakati mgumu katika hiyo chumba. Sasa ilikuwa naenda na kukodisha mtu akuje tu kusimama pale ili akuwa ananishikia mtu mkono. Kwa sababu kuna kijana mmoja aliitwa Holy Spirit, alikuwa amerushiwa majini kichwa yote. Nikamwombea akaanguka chini. Na alikuwa mtu mnono. Akaanguka chini, akavunjanga thermos siku hiyo. So nilikuwa nakodisha mtu nampea 100. Anakuja ananishikia, nafanya deliverance, huyo mtu anaenda. Sasa kidogo kidogo ndio sasa ikageuka hiyo huduma. Kalikuwa tu kwa nyumba. Landlord akapiga simu akaniambia nikuwe nafanya kanisa hapo na nimwangaliliange hiyo sehemu, lakini nifanye huduma hapo. Sasa hapo hapo tukiwa pale akaingia mama mmoja alikuwa anaitwa Eve. Alikuwa anaitwa Eve, wala wamjui Eve. Eve alikuwa pastor. Alipokuja pia nikamfanyia deliverance. Alitoka kwa kanisa ile chairman huyo sasa alitoka kwa hiyo kanisa. Akaja. Nikamfanyia deliverance, nikamwombea. Sasa Eve akaleta mama chairman. Mama chairman. Nikamwombea. Mama chairman akaniambia chairman ana roho ngumu, sijui kama anaweza. Akaja kwa hii kanisa. Ameshika sana ule pastor. Nikamwambia nenda, Roho Mungu ananiambia. Namuona akiwa chairman hapa. Na sasa hivi ni chairman ama si chairman? Chenye nilisema kimetimia kijatimia. Nikamwambia utakuwa chairman na hakuna mwenye atakuweka. Watu wenyewe watasema tu ni chairman. Na watu walisema tu yeye ni chairman. Na amekuwa nini? Chairman. Na tukamwombea nikaisha. Tukiwa pale Collins, tukiwa pale sasa tukamaliza round 1, round 2. Sasa wakaja watu, bibi ya Pastor Nixon. Kitambo nijuane na Pastor Nixon, nilijuana kwanza na bibi yake. Bibi yake ndiye akaniambia, jioni leo nitaleta mzee kwa kanisa. Nikamwambia ni sawa. Ilipofika jioni nikaona ameleta Pastor Nixon. Nakumbuka Pastor Nixon aliniambia huwa anasumbuka kazi. Nikamwambia wakati huu ujue, si sahi, wakati huu nikamwambia hakuna siku kazi itakusumbua tena. Kazi imewahi kukusumbua tena Pastor Nixon? Hapana. Hata siku moja hakuna. Nimwambia hakuna siku utasumbuliwa na kazi tena, na nikamwekea mkono. Na hiyo unabii ikaendelea kutimia hivyo mpaka wa leo inaishi. Amen. So tukaendelea na ibada. Tukawa tunakuja jioni tunafanya ibada. Sasa kitu ikaingia kinaitwa wivu. Ambia mwenzako wivu. Wivu ikaingia. Kwa hiyo plot tukaanza kupigwa vita Collins, tukapigwa vita sana. Hata mimi nikapelekwa kwa chief.
Wanakupigia watu kelele. Nikaambiwa maneno mengi tu. Mimi ni mtu ni mhuduma, mimi sikasirikagi, maana niliapa kumtumikia Mungu, sikasiriki, sina hasira. Ah. Cha kushangaza, nikapelekwa kwa chifu huyu, mara huko mara hapa, lakini chifu akaniuliza, lakini wanataka nini? Kabisa mimi sitaki, sijui kitu wanataka. Chifu akasema, lakini naona hao watu ni kama si wazuri, roho yangu inaniambia wanakupiga vita na kuna kitu wanajua hawataki kukuambia. Naomba huko nyuma mwangalie huko, msikize huko mbele, hao wawili wanaongea. Sasa ikafika mahali wakatuchochea mpaka ile room nilikuwa nimepewa na landlord nikafukuzwa. Collins nikafukuzwa. Nilikuwa naombea watu nje. Sio room peke yake walifunga. Walifunga nyumba yangu, wakafunga hiyo room, tukakaa nje mimi na mke wangu. Nje kabisa, hatuna msaada. Wakabeba zile viti tulikuwa tumeletewa, maana kuna kijana alikuja nikamwombea, alikuwa na kansa. Ulikuwa unamjua James? Huyu ndiye alimuona. Alikuwa na kansa ya mguu, kidonda kubwa. Niliomba siku 3, hiyo kidonda kikapona kabisa. Akaninunulia viti za white zilikuwa zinakaa. Hizo viti zimekuwa hapa, zimepasuka zote zikaisha, ambapo ni normal, ni kawaida. Sasa tukiwa nje hapo tunafanyia watu deliverance hapo kwa vumbi, wale wamama kwa plot sasa wote wakashikana, wakawa wanaongea against hii kanisa. Oh, alikuwa anajifanya, oh, angalia. Tukawa hapo tukapata shida sana, mpaka siku moja tulipofungiwa hiyo kanisa, tukaja tukakomboa sasa hapo hapo, tukachukua room mbili. Hiyo room mbili watu wakajaa tena, wivu ikaanza. Watu walikuwa wanataka kuja kwa kanisa kwa maombi, wanawaambia huyo kijana atawapatia mimba wa mama, huyo mtu ni msherati. Lakini sasa wanapokuja kwa hiyo kanisa waone hiyo kitu ya usherati kwangu, wanasema ai, hawa watu wanaongea. Nikamwambia ni vita, huwezi elewa, ni vita tu. Sasa baadaye tukakaa pale tena, ikafika siku moja tukafungiwa hiyo sehemu, tukakaa nje. Nilikuwa nafanyia, kuna mama, huyo mama mamaka alikufa kwa sababu ya kufungiwa kanisa. Mama alikuja tuombee mamake, mamake alikuwa mgonjwa kabisa. Sasa nitaombeaje huyu na nimefungiwa kanisa? Ikaonekana sina mahali pa kumwombea, nikaacha. Baada ya siku mbili, huyo mama yake akaaga dunia. Kwa sababu ya nini? Hatukuwa na mahali pa kumwombea. Lakini angepona kama tungemwombea angepona. So tukaendelea na vita, tukafungiwa nje, maagent wakachukua viti. Kitu tulitoa ndani ilikuwa hii pulpit imekuanga hapa, hii mrefu, hii inafika hapa. Tukabeba. Basi tukaja hapa tukatafuta nyumba, tukapata nyumba ya ibada hapa. Collins kukuja hapa, tukakaa hapo kidogo, kama ilikuwa kitu kama ilikuwa wiki 6, karibu miezi 2. Mungu akafungua mlango, nikapatana na Mama Alan. Nikaombea Mama Alan. Baada ya kuombea Mama Alan, Mama Alan akapona. Nilipata watu wamejaa kwa hii plot.
Kama kuna dada huyo hapo hapo, si ndio? Unaweza kumbuka? Hapo ndio nilipatanga huyu mshirika. Mpaka wa leo anashiriki hapo. Hata si yeye peke yake, hata ule, si ndio? Ulikuwa unakaa hapo. Wengi tu nikawapata hapo. Hata huyu nadhani alikuwa hapo. Hata sister yangu. Nikapata washirika hapo. Baada tu ya kuombea mama, mama akapona kutoka sasa hivi. So nikatoka hapo. Mama ndiye alitafuta hii kiwanja. Tulipopata hii kiwanja tukaingia hapa. Tulipokuwa tunataka kuingiza hii huduma sasa, tuingize sasa hii kanisa tuiombee. Nataka kusikize vizuri. Chakula ile walipika ya kwanza, Collins, nilipoizoniwa. Sijawahi ambia mtu. Niliwekewa sumu kwa nyama. Nikakula. Hapa hapa nikiombea hicho chakula. Hata uzuri maombi ya kiroho ni mazuri sana. Nikapoisoniwa. But thank God. Nilipotoka hapa usiku nikaingia kwa nyumba. Nikachukua maji, nikaitakasa, nikakunywa na nikachukua maziwa. Sauti ikaniambia usikule kitu kwa siku 7. Collins, hiyo ndio iliniokoa. Baada ya kupona hiyo sumu imetoka kwa mwili, nikapigiwa simu after 2 months. Nikaitwa kule bottom line, ilikuwa masaa ya asubuhi saa nne. Nikaenda nikapata wameandaa chai, njugu, chapati na mandazi. Huyu apostle karibu sana, huyu karibu sana. Mimi nikakula. Kufika kwa barabara nikasikia kutapika. Kwa Mungu akaniambia umekula sumu. Nilikuambia. Nikapigia mama kwa nyumba nikamwambia mami, hawa watu wamenipoison bwana. Na sijui raundi itakuwaje. Mama akawa na wasiwasi kabisa. Sasa nikaingia kwa nyumba nikamwambia, nasikia vibaya. I'm not feeling well. Nasikia mwili wangu si mzuri. Nasikia kama nguvu zinaisha. But mama akaleta maji, kulikuwa na maji ya mlima. Nikaiombea, nikachukua chumvi nikaweka ndani. Nikaomba kabisa, nikaomba, nikaitakasa Collins, nikakunywa hiyo maji. Nikatapika ile chakula yote. Sasa vitu zilitoka kwa ile chakula, kitu sikukula, ni vitu kama makaa. Makaa. Na wale ambao wanatupoison bana, ni wale wanaitwa mama kanisa, kama mama director huyu. So hapo hapo mimi nikadhania imeisha. The same same hawa mama wakanibeba, wakanipeleka ushago niende kuomba kwao. Kufika nyumbani wameandaa chakula mingi, si kuku, si samaki, si nini. Nikasema Baba, uzuri wangu mimi huwa nakuwa na imani sana na huwa naombea kitu. Hata hapa mkikula sumu, mimi nakuombea. Huyu amekula mara mingi sumu, huyu mwenye amelala hapo, but niliombea udada mpaka akapona. Sumu haiwezi kukuua ukiwa mwanainjili. Sasa kumbe tena wameweka sumu bana. Hoteli ile nilienda kulala mahali inaitwa Chavakali, kwa hoteli kubwa hapo wanalipisha 2500 per day. Kwenda kulala usiku, nikaomba, nikasikia ni kama kidogo naanza kufeel venye nilikuwa na feel wakati nilikula hiyo chakula. Nikapigia mama nikamwambia mama, hey, hawa watu ni kama wanataka kunimaliza baba, nimelishwa tena sumu. Mama akasema huku na kuombea, tumepitia hata ukiona nashikilia hii huduma, mimi mwenyewe najua nashikilianga kwa sababu sitaki poison iingie ndani ya watu. Poison Inaweza ingia ndani ya watu ikapoison watu. Na poison inaingiaje ndani ya watu? Nikatoka Chavakali nikapanda, ilikuwa jioni, nikaja nikaomba, nikafast, nikaenda mlimani. I prayed a lot, nikaambia Mungu nisamee, sitawahi rudi kukula tena. Ikaisha hivyo. Nikiwa kwa nyumba, hiyo story imeisha, nimepona. Mungu mimi ameniponya, nimepoisoniwa 9 times. Nikiwa tu kwa nyumba, mtu akakuja na shopping, lakini akatoa soda kwa ile shopping, akasema hii ni ya apostle. Kuangalia hiyo soda, nikaona hiyo soda iko na kitu, sikukunywa, sikuikunywa hata kidogo. Nilichukua hiyo soda nikamwaga, hata hiyo shopping tukapea jirani alikuwa hapo, nikaiombea, nikasema hata kila kitu kisimpate, tukapoisoniwa. So next akawa mama sasa mke wangu, wakaonekana wanapika chakula. Nikaambia mama, wakipika chakula wasikuwekee ukule, lakini walimforce wewe kula kwa hii chakula. Venye tu unasikianga mtu anasema mama akakula chakula, ilikuwa nyama na mchele hapa hapa kwa kanisa. Ndio maana unaona nimefunga mianya zote za kukula chakula kwa hii kanisa, shetani ashinde. Sasa mama akakuja kwa nyumba, ilikuwa usiku. Nikamuuliza nini, alikuwa na sweat tu. Nikamwambia hapana, wewe ni kama umekula kitu. Akasema nilikula tu church, kulikuwa na kazi. So akasema amekula mchele na nyama. Nikamwambia hiyo iko na poison, umewekewa sumu. Nikachukua maji nikamwekea mkono nikamuombea, hiyo kitu kikatoka, alitapika hiyo sumu ikatoka. Sasa baada ya kuombea ile kanisa ile ilikuwa ya zamani, wale ambao waliijenga sasa walitutesa sana. Wale mlikuwepo mkaona ile kazi nimefanya hapa ni kazi nyingi sana. Nikatoa hapo, nilitoa kitu moja hapo kwa mlango, mlango ilikuwa kitu kubwa sana, na wakawa wanatembea kwa barabara akisema hiyo kanisa. Sasa walikuwa wanaambia watu kanisa iliisha, shetani ashinde. Salimia mwenzako, mwambie mimi sitaisha. Mwambie maadui wangu ndio wataisha. No. So baadaye nikaja tukajenga hili kanisa ambalo sasa ulipata, nadhani ulipata kama tuko kwa hiyo process ya plywood, ya madhabahu, kununua carpet, hata ukanisaidia kununua. Kabla ukuje hapa niliyoshaona wewe. Wewe ni mchungaji. Nilishaona kabla wewe ukuje. Hata niliambia watu kuna mtu anakuja na kuna shida ya mguu. Nani anaweza? Na ukakuja ukatokelezea. Na nikamwambia atakuwa mshiriki. Mpaka wa leo si mshiriki. Nimeambiwa nikuelezee tu hiyo ujumbe. Sijajua kwa nini. Sijui kama kuna kitu sijaambiwa. Mimi sidanganyangi. Kama kuna chochote maybe Roho mwenyewe atafichwa, atafunua. So tumepitia mambo masumu. Tumelishwa bwana. Mpaka wa leo hata kuna siku moja nilisikia mtu akisema chai itapikwa itawekwa sumu. Hapa hakuna mtu anaweza poisoniwa akufe. Mark my words. Hakuna. Unless upoisoniwe kama ukujangi hapo ulikuwa umeshatoka utakufa. Lakini kama unaingia hapa never. So tulipitia machungu sana Misingi ya hii huduma. Nikilinganisha hii huduma na ile huduma ingine, hii iko na machungu sana. Hata kuna siku ilifika nikawa nimepigiwa simu, my friend, my best friend ako kule Dubai. Mara mingi amenisupport sana. Nikikosa kitu namwambia mimi sina talent, nisaidie. Akaniambia wewe, nasikia uko na kanisa. Niambia hata kanisa hakuna kitu mimi napata church. Nampigia simu namwambia mimi sina rent ya nyumba, sina nguo, ninunulie nguo. Ni kama tu my brother. Hata siku moja akawa na shida, nikamwombea hiyo kazi. Nilimwombea hiyo kazi na anafanya kazi ya karibu almost 650,000 per month. So akaniambia, so ukiwa na shida sometimes nipigie simu. So wakati mwingine although sijampigia muda mrefu, sitakangi kusumbua mtu, kuomba mtu. Mimi siombangi mtu. Nikupigia simu nikwambia sina pesa, utangoja, si rahisi. Ni ngumu sana. Sababu roho iliyo ndani mwangu nasikianga kama nahukumika. Nasikianga nikihukumika kabisa. Hata siku moja akanitext akaniambia yaani hata WhatsApp sijakuona. Hata unanisalimianga. Nikamwambia saa hizi niko kwa maombi. Akaniambia niombee, hata wakati huu kumetokelezea shida ya vita. Huyo my brother amepata shida kubwa sana. Maana kazi alisimama kwanza sasa hivi mpaka hizo vita ziishe kwanza. Sometimes ukuwa na rafiki yule anaweza kukusupport ni kitu kizuri. Kwa sababu wale ambao unaweza tegemea wakusaidia hawezi kukusaidia. Mimi nakwambia ukweli. Kukuwa na ndugu mwenye anaweza kukushika mkono hivi ni kitu kizuri. Unaweza enda mbali sana. Ukipata tu ndugu mmoja, na imagine si wa familia yetu. Nampigia simu namwambia, halo, niko na hii na hii na hii, nifanye aje? Ananiambia bwana, sasa hii hata pesa zote ninajenga nyumba. Sawa, acha nikutumie 20,000. Unaona ametuma. Naomba wale mko hapa mpatane na mandugu kama hao kwa jina la Yesu. Si mtu wa kukutangaza. Si mtu wakati uko chini anafikiria uko na pesa. Si mtu ambaye atakusaidia alafu usikie kule nje anaambia watu alikusaidia. Unaona makosa kubwa sana. Hata siku moja akaniambia na kuonanga kwa YouTube. Maana nikutumia link. So huanga nafuatilia sometimes hii kanisa. Akasema nakuonanga lakini sijaona ukipost. Akaniambia sijaona ukipost video. Ni nini mbaya? Nikamwambia sina kamera. Akanunua simu 80,000. Simu alinunua 80,000 kamera. Akaleta. Akaniambia sasa nataka nione video kila wakati. Unaona? Rafiki ambaye atakusaidia na hawezi kukutangaza. Hao ndio watu inafaa uombe upate, si watu ambao watakuja waanze kuangalia waseme angalia huyu hata miguu hajaosha, angalia amevaa leso imechafuka. Sio wao, sio marafiki, those are enemies. Shetani ashinde, shetani ashinde. So hiyo ndio nimeambiwa kile ujumbe ni kueleza, sijajua kwa nini, I don't know. Ndio maana nimepitisha hiyo ujumbe kulingana na Roho venye amesema. Nadhani umepata historia ya kanisa sasa. So wakati mwingine huanga naweza simama hapa mpaka ibada iishe, si kwa sababu mimi najiona, ni kwa sababu nikikumbuka yale tumepitia. Kulishwa sumu mara 9, it is not a joke. Na bado niko strong na sikumeza dawa, ni fasting and praying imeniweka mpaka wa leo. Shetani ashinde. Hata wewe wakikupoison, huyu amepoisoniwa mara nne. Nikampigia simu nikamwambia naomba uje kanisani. Wakaja na ule msichana wake, nikamwombea maji, nikampatia, akakunywa, akapona. Mpaka wa leo wanaishi. Alikuwa anakula kitu anasikia hapa sumu, ukipewa unasikia hapa Kama nani anajua konokono? Konokono. Unasikia kama hapa kuna konokono. Sasa inakuwaga unataka kutoa hiyo konokono na hakuna. Sasa ukisikia hivyo jua it is poison. Sign number one ni hiyo. Utasikia tu kama unataka kutapika, kitu kimekwama hapa. Hakunanga kitu. It is poison umepewa. Ukienda mahali kule chakula, usikie kama hapa kuna kumejaa kitu kama konokono. Unasikia kama hapa kuna, ukimeza kitu unasikia kama ina unyevu hivi. That is poison. Maana inakujanga hivyo. Alafu baadaye utaanza kutapika. Utasikia kama unataka kitu inakuja kutapika lakini hakuna kutapika. Unataka kutapika lakini hakuna kutapika. Unataka kutapika. Ukikunywa maji unasikia kama unataka kuitapika hiyo maji. Hiyo ni poison. Shetani ashinde. So ukiniona hata hapa nahubiri wana injili, natoa mapepo, nafanya hii kazi, tumetoka mbali sana. Nikapigia mama nyumbani nikamwambia, mami, uniombe maana nimepoisoniwa. Mama akasema, niliota ukioshwa tumbo na Mungu. Nilikuwa tunaona mikono ikikuosha tumbo, ikikuosha mwili mzima. Na akaniambia kwa hiyo ndoto akasikia sauti inamwambia amepona. Hivyo ndio nilipona. Amen. Kabla uende kwa mtu kule chakula, my friend, please. Kama ni mtu unajua ni sawa. Na unafahamu mjue vizuri, wengine mko hapa muelewi hata kitu nasema. Lakini once you are a victim ndio utanielewa. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Be very very careful. Hata kwa hizi mahoteli hizi mnakulanga chakula, hata mandazi ya barabara, be very very much careful. Kwa sababu hujui unakula nini. Naweza kukuletea shida mpaka ushangae. So naomba tusimame. Ukiwa na sadaka zako, tayarisha sadaka. Kama unahitaji bahasha, tukimaliza hiyo chapter tuende nyumbani. Mungu atabariki. Simama kwa miguu. Wale wako nje waambie waingie ndani, tunataka kufunga ibada baada ya kutoa sadaka. Haina mikono yako juu tuombe. Baba, nakushukuru na kuabudu Baba katika siku leo, katika ujumbe ambao tumepeana, ujumbe mzuri ambao Bwana ulisema tutoe na tumeelezea Bwana, kuna watu ambao wamesikia, tunasema ni asante. Wewe ni mwaminifu Bwana, zidi kuwabariki na kuwainua kwa sababu unaweza. Takasa hili kanisa, uliinue, ulipeleke viwango vya juu. Shetani na mipango zake ashinde. Wanapoenda kutoa sadaka Baba, uwabariki, uwainue kwa sababu wewe ni Mungu. Wape neema katika maisha yao. Fungua milango zao, maana wewe ni Bwana. Teta na maadui wao. Asante kwa kutenda kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Pita hapa nikikuwekea mkono kwa sababu nataka kumaliza. God bless you. Kuja kuja. God bless you. Kama uko na shida yote nitakuelezea. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Ukihitaji basi nione. God bless you. God bless you. God bless you. Ukihitaji bahasha utaniona. God bless you. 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 Asante. Simama nione. Yeah. God bless you. Hitaji bahasha ukuje. God bless you. Hitaji bahasha. God bless you. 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 Mabaya yote yatoke. God bless you. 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 Hata tunaona huyu walimpoison jana. Unaona ongelelea kitu chenye kiko. Roho wa Mungu adanganyani. Huyu amekula sumu jana usiku hajalala.
Anasema alikuwa anataka kunipigia simu lakini akaacha. Watu ni sasa imagine, hebu angalia huyo dada. Imagine watu wanampoison na hii shida yote amepitia mama. Shetani ashinde. Sawa. Baba, ninaondoa masumu afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Iko. Imeisha. God bless you. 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 Mungu akubariki. Basi sawa, nakuleta sasa.